Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili uwanjani hapa muda wote kuanzia sasa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal.
Naam, hivi sasa anatarajiwa kuwasili katika uwanja huu. Kama ambavyo umesikia, ni Makamu wa Rais Dr. Gharib Bilal anatarajiwa kuwasili katika uwanja huu wakati wowote kuanzia hivi sasa.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal anawasili uwanjani sasa.
Ni msafara huo ambao unamleta katika uwanja huu Makamu wa Rais tayari kuchukua nafasi yake na kushuhudia kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wakati ambapo Jeshi la Wananchi wa Tanzania wameandaa sherehe maalumu kwa ajili ya kumuaga Amiri Jeshi Mkuu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Naam, mtazamaji, huyo anayeshuka hapo ni Makamu wa Rais, amepokelewa hapo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni Makamu wa Rais Mohamed Gharib Bilal. Na kama kawaida namuona pale mama mkuu wa wilaya ya Temeke Sophia Mjema. Nilikuwa nikikuelezea mafanikio mbalimbali ambayo yamefanywa na jeshi hili, lakini mbali na yale yanayofanywa nje ya mipaka, ndani ya mipaka Jeshi la Wananchi wa Tanzania kama ambavyo nimekuambia limekuwa likitoa huduma wakati wa maafa ya kitaifa na kushiriki katika ujenzi wa taifa, na hili limekuwa likitekelezwa kupitia Jeshi la Kujenga Taifa maarufu kama JKT na Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili uwanjani hapa muda wote kuanzia sasa ni mke wa Mheshimiwa Rais, mama yetu Salma Kikwete.
Na Mama Salma Kikwete, mke wa rais, anatarajiwa kuwasili hapa uwanjani wakati wowote kuanzia hivi sasa, na niseme tu ni hivi punde ataingia katika viwanja hivi. Unasema popote pale alipo baba, mama yupo. Marini, mama anaanza kuingia kwenye uwanja.